Mzee, pole sana mister. Hii ni jeraha la kawaida tu, haujavunjika. Hii tunaita soft tissue injury. Ni jeraha ambalo linahusisha ni nyama za juu tu, sawa? Tumekufanyia dressing hii kwa kufunga kidonda hivi, sawa? Utakaa siku 5, alafu utarudi tena tuje tufanye dressing nyingine. Tutaangalia maendeleo ya kidonda ndani kinaendeleaje, sawa? Then tutajua kama tuendelee kutumia dawa au tu stop kutumia dawa, sawa? Ushauri wangu mwingine kwa nyinyi madereva, kuwa makini unavyoendesha pikipiki yako au chombo chochote cha moto, sawa? Kwa overtake tuangalie kushoto na kulia, ndo tunaweza tuka overtake, sawa? Sehemu ambayo hatustahili kwenda kwa mwendo kasi, tusiende kwa mwendo kasi. Tuwe makini na kona, sawa? Ukitoka hapa kingine, jitahidi sana sana kupata muda wa kupumzika, kwa sababu kama utaendelea na hekaheka nyingine utasababisha kupata jeraha jipya kwenye kidonda hiki hiki, sawa? Kikikupi katika chelewa kupona, ukatumia muda mrefu baada ya kutumia muda mfupi tu kupona, sawa? Kingine, usitumie kinywaji chochote aina ya pombe, sawa? Usitumie kwa muda huu, sawa? Sio kwa muda huu, pia unaweza usitumie kwa sababu unatumia pombe alafu unaendesha pikipiki, ni hatari pia kwa afya yako, sawa? Pole sana, pole sana. Tutaonana baada ya siku 5 tena. Una swali?
Vipi, nitaruhusiwa kutoka leo?
Tutakuangalia ndani ya masaa 24. Alafu tutaondoka tutaenda nyumbani. Sawa? Sawa? Pole rafiki yangu.
Nashukuru sana dokta.
Pole.
Dokta, asante.
Poleni sana.
Pole. Sasa shemeji, tutafanyaje? Gharama zenyewe ndo nyingi kama hivyo, na mimi sina hata 100. Yaani hata sielewi tunafanyaje, na mgonjwa ndo hali yake kama hivyo.
Shemeji, tuliza pressure. Wewe hutakiwi kuwa na pressure kwa sababu ukiwa na pressure mgonjwa atakuwa na hali gani? Kuhusu swala la gharama, mimi nipo. Nitalipa gharama zote. Sawa, cha msingi na cha sekondari. Wewe hapa inabidi tuondoke pamoja ukamwandalia mgonjwa chakula, maana kapewa masaa 24 ya kupumzika.
Sawa shemeji.
Okay, naomba tutoke.
Pole.
Kijana vipi?
Safi bosi.
Nimekuja kuchukua hichi chombo. Maana imekuwa ni shida. Kila siku ni matatizo. Hebu cheki jinsi ulivyoumia. Eh? Imekuwa ni shida, yani imekuwa kama nimekutafutia shida. Hebu cheki umevunja sedimira, eh? Umevunja taa, eh? Kijana uko makini kabisa. Yaani mimi nimekupa hichi chombo ili kiweze kukusaidia, lakini umefanya kama ni sijui ni nini. Hebu vijana msaidike vipi? Umekupa hichi chombo kikusaidia wewe na mimi pia kinisaidie. Wewe unajua hichi chombo kwamba kinategemea wazazi wangu wanategemea huko kijijini. Nipate hela kupitia hichi chombo, niwatumie. Watoto bado shuleni wanategemea hichi chombo. Alafu unakuja kuendesha chombo rafu rafu. Kila siku ni matatizo. Hichi chombo nimesikia hadi kuibia umeibia. Hivi ukipata shida unajua nani anapata shida? Ni mimi mwenye hichi chombo. Ndio kwanza nitaanza kutafuta uniingize kwenye matatizo. Kwani unataka kuniingiza kwenye matatizo wewe? Eh? Unakuwaje? Hapana, hapana, hakuna cha lakini. Oh, kila siku ni matatizo. Mi taarifa nazipata. Wewe unaweza kuona mimi sipo na lakini taarifa nazipata. Kila siku napata taarifa. Taarifa zako ni mbaya. Kwanza hujui kuendesha hichi chombo. Unakiharibu tu. Mimi nimekuja kuchukua hichi. Hebu shuka bana.
Lakini bosi.
Hapana, hakuna cha lakini. Sijaja kwa wema kabisa. Yaani mimi nimekuja kwa shari, kitu nachotaka ni hichi chombo. Hichi chombo kinanisaidia, huwezi kujua wewe. Hebu shuka bana.
Lakini bosi, shuka.
Hapana, shuka bana. Hebu twende vijana. Shuka. Toka bana.
Leta funguo bosi. Lakini bosi.
Hapana, hakuna cha lakini. Vijana sijui msaidike vipi nyinyi.
Kwanza bosi, mimi nikushukuru sana. Kitendo ulichokifanya cha kumnyang'anya huyo jamaa bodaboda, umefanya kitendo cha kimungu na ni kitendo cha kiungwana. Yule jamaa kwanza automatically sio bodaboda. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu nakaa naye, namjua, namfahamu vizuri. Chumba chake hiki, changu hiki. Pikipiki nimemfundisha mwenyewe siku 3. Yule anajua kwenda mbele tu. Lakini sijui kukata kona, sijui kukwepa shimo hawezi. Anaendesha pikipiki lafu. Sijui unanielewa vizuri. Yule sio bodaboda na hajui kuendesha pikipiki. Hiyo pikipiki yako alikuwa anaiua. Umeona eh? Na yule jamaa yani sijui ni Mungu, sijui ni nini. Hiyo pikipiki kashaingia nayo kwenye mtaro zaidi ya mara 2. Na namtoa mimi mwenyewe. Umeona kazi? Sasa nikwambie kitu ulichokifanya hata Mungu mwenyewe anakibariki, kwa sababu yule angekufa angekuja kukupa kesi wewe mwenye chombo chako.
Sasa chali yangu, unafanya kitu cha msingi sana. Unajua umenisaidia sana. Maana huwezi kuamini kile chombo tunategemea. Natumia wazazi hela kijijini, nawapelekea watoto shule, kula ndo kile chombo. Yaani mwanangu, nataka nikwambie umefanya kitu kikubwa sana. Japo unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini umenisaidia sana. Hata nikifikiria nikulipe nini, sioni nikulipe nini mshikaji wangu. Ila umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani sasa hivi umeshakuwa wewe mshikaji wangu. Sasa mimi ninachokuomba sasa hivi, kwa sababu sina mishe nyingine ninayotegemea, ni kile kile chombo nategemea. Hebu jaribu kufight kwa namna yoyote ile uweze kupata kijana ili niweze kumpa kile chombo. Wewe nimeshakuamini, hata kukabidhi kile chombo naweza kukukabidhi wewe. Utafute kijana ambaye wewe mwenyewe unamjua, umkabidhi kile chombo.
Bosi usijali. Swala la kusema kunilipa, mimi usinilipe chochote. Swala la kumnyang'anya chombo yule jamaa ushanilipa tayari, kwa sababu yule mimi ni ndugu yangu. Angekufa eh? Ina maana tatizo lolote linavyotokea mimi ndo nahangaika, angevunjika mguu. Sasa mimi nikuondoe wasiwasi. Ujue mimi na vijana wengi tunafahamiana na wengine ni mafundi kabisa pikipiki. Kwa hiyo mimi nitakutafutia kijana tena, ikiwezekana jioni nampakia kwenye pikipiki na kuja naye nyumbani mkabidhi chombo hicho.
Basi utakuwa umenisaidia sana mwanangu.
Imeisha hiyo.
Yaani utakuwa umenisaidia sana, maana kile chombo tunachokitegemea.
Usifanye makosa tena, hata akija analia usimpe chombo.
Hilo limeisha.
Haya.
Hivi kwa nini kila siku sisi? Kwani sisi tumemkosea nini Mungu? Eti mume wangu. Yaani leo hii umepata hicho tu kipikipiki tu cha kuingiza 200 300 leo hii wanakupokonya. Na hali ngumu tunayopitia kwa kipindi hichi jamani. Kweli mume wangu. Lakini usijali. Pambana, mimi nakuamini wewe ni mwanaume wa nguvu. Utapata kazi nyingine nzuri zaidi ya hiyo. Sawa mume wangu. Mimi nakupenda sana mume wangu. Mimi nakuombea kila itwapo leo. Utafanikiwa na kila kitu kitaenda sawa. Usikate tamaa. Mimi nipo pamoja na wewe. Haijalishi unapitia katika wakati gani. Mimi nitakuwa na wewe. Wewe ni chaguo langu la kwanza. Nakupenda sana. Usiwe katika leo hiyo. Sawa. Utapata kama ulivyopata hiyo na nyingine utapata, sawa.
Vipi jamaa yangu?
Poa, vipi mzee?
Ah, safi, unaendeleaje?
Kama unavyoona.
Ah, ni kweli. Endelea kupumzika tu, kwa sababu kazi ni mdogo mdogo.
Sasa hizi shemeji,
Ah, safi, vipi ulilala?
ndio nilikuwa nimepumzika.
Ah, usijali.
Vipi sasa usiku kitaeleweka kweli?
Kusema kweli sielewi chochote hapa.
Sawa. Sasa shemeji, tutajaribu kufanya ujanja usiku. Lakini usinisahau kwa maana mimi nimechoka afu naenda kulala. Kwa hiyo nikiamka na mimi sije ukanitoa kwenye mchakato.
Sawa shemeji, usijali.
Sasa ndugu yangu, Mungu anipumzike bwana, nimechoka sana.
Haina noma mzee.
Yaani mume wangu katika marafiki zako wote, yaani huyu ndo rafiki. Yaani yupo na sisi bega kwa bega.
Ni kweli.
Ah. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana kwenye hii dunia. Na sijawahi kuona mwanaume mwenye roho kama yako. Katika nyakati zote ambazo unapitia, haijalishi ni ngumu au ni nzuri, unakuwa pamoja na mimi na kunisaidia. Nakupenda sana. Una roho ya kipekee ambayo sijawahi kuiona.
Sasa hizo hongera zote unanipa za nini? Kwa nini unanipamba sana kiasi hicho? Hichi kitu unachokifanya ni wajibu wangu. Hiyo ndo maana halisi ya upendo. Upendo wowote huwa umejaa matendo mema. Sasa unavyoona hayo matendo ni maana halisi ya upendo wangu. Na nikwambie kitu, jiandae kuenjoy, maana hayo matendo unayoyaona ni robo tu ya upendo wangu. Kwa hiyo jiandae na nusu na robo ya matendo, kwa sababu upendo wangu ni mkubwa sana.
Ina maana unataka kuniambia kuna mambo mazuri zaidi ya haya?
Yaani utaenjoy na utaenjoy tena, kwa sababu akili zangu na mali zangu zote nimeziwekeza kwako, kwa sababu sina familia nyingine zaidi yako.